Ni vizuri umeleta leo watu ambao wamejaribu kuconvince wananchi mpaka wakachaguliwa. Hilo ni jambo la maana.
Ehe.
Lakini IEBC, Independent Electoral and Boundaries Commission.
Electoral Commission.
Kamwe kuna mambo yalifanyika ya bunge. Ukifanya jambo bungeni unalitatua pale pale bungeni. Mimi kama kiongozi ambaye amekuwa mbunge, kabla utoe jambo la bunge uilete kwetu sisi raia, una kwanza unaijadili pale, na sijaona mswada wowote kufikia hapa, lakini ambao huo mswada unasema tujadiliane hii process ilianza aje bungeni. Tulifanya majadiliano, tukazungumza, tukaongea haya mambo. These commissioners mpaka maybe walilazimishwa ama walijiuzuru kihiari yao ama walisurutishwa, lakini I expected these members of parliament, hawa viongozi wetu ambao wako bungeni wote, pande yote, yule hajaridhika alete motion, tuione imekuwa discussed National Assembly, tuione iko kwa Senate. Lakini tukiona wale maspika ambao wameletwa na walio wengi, tumeona wamelalia upande wowote, sasa tunapeleka hii maneno kwa raia. Sasa hiyo hatujaiona. Jambo la pili, tunaongea juu ya server. Viongozi wenzangu, na nawaheshimu sana, wanajua ya kwamba ile election mahali walienda wakafanya uchaguzi, wakafanya kampeni mpaka wakachaguliwa. Leo wakitaka, ikiwa wako na shida na huo uchaguzi, unaenda kotini. Na ukienda kotini kuna ile ya rufaa na kuna ile Supreme Court. You know? So hii maneno ya uchaguzi na maneno ya server, nikikuuliza saa hii wewe server ni nini, itakuwa ngumu kunieleza. Mimi kama raia ukiniuliza ati nifungue server ni ngumu Kwa nini hakuna Mkenya amejitokeza kwenda kotini kusema ya kwamba tunataka tushurutishe IEBC, kitengo ambacho tunasema ni independent?
Kabisa.
Kwa nini hatukishurutishi waende wafungue hii nini?
Hiyo
Hao watu wanachomewa maroli zao hapa, wanachomewa gari zao, wanachomewa mali yao.
Wajua mheshimiwa bwana governor, deputy governor.
Hizo vitu, seneta, umeongea nikiwa nimenyamaza.
Mheshimiwa deputy governor.
Kabisa.
Please,
We mpe
Ndio.
please, relax, relax,
mpe time.
Mruhusu amalize dakika yake kisha nirejee kwako katika hilo.
relax, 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 nitakuja hapo.
Ndio.
Hao watu, unajua nasema hivyo nikiwa ni mmoja wale wameathirika na hizi vitu. So naongea nikiwa na experience. Mtu ambaye hajachomewa kitu yake hapa hawezi jua, hawezi elewa.
Hawezi elewa.
Biashara yetu the last nini mlifanya hapa Embakasi, biashara zetu ni zile ziliathirika hapo. Watu wanakula nyama hata wanabeba zingine hazijaiva.
Correct.
Hao watu wanafanya nini? Ni sisi tunapaswa kufungua server. Hizo servers tunasema twende kotini.
Wow.
Na mimi tukiambiwa na muungano wangu tuchange, twende, we do this thing legally, twende kotini tushurutishe IEBC wafungue hii server. Si watafungua kwa sababu ni wao walifanya uchaguzi. Lakini hii ya kuinconvenience somebody else kwa sababu you think you have the right to do this, that right should not convince somebody else who is innocent. That is what I'm saying. Jambo la pili.
La tatu, si la pili.
Ni ya pili, ni ya pili. Kulikuwa maswala malikuwa mawili, seneta,
Ya tatu.
Aya.
na relax.
Ilikuwa ya tatu.
Haya maneno tunazungumzia hapa, nimemaliza maneno ya server, sitarudi huko. Nimesikia wabunge wananunuliwa, na hilo si jambo la maana na si jambo zuri ikiwa wakiwa ngoja ngoja ngoja,
Si jambo zuri na kunipea time niweze kuprosecute your issue.
Ni wakati wake, nitarudi hapo bado.
sasa relax.
Usiwe na shaka.
Because hiyo jambo imeniuma
Usiwe na shaka pia
Sasa
kabisa.
kila mtu atapata muda wake.
yes, sasa
Tuendelee. Then nirudi kwake na nirudi kwako. Ehe.
kuna jambo ya wajumbe kununuliwa.
Sema ya kwamba ikiwa ni kweli wabunge wananunuliwa, we are in violation of chapter 6. Hata kama huyu mtu ni wa Kenya Kwanza ama ni wa huu mlengo mwingine wetu wa Azimio, mtu kama huyo hapaswi kuwa kiongozi.
Integrity. Azimio.
Na lete hiyo evidence ya huyu Keter ama Senator Faki ama Mwangangi amenunuliwa, peleka proof.
Lakini DG, hili limekuwa likifanyika ndani ya siasa.
Ikiwa si, vitu zingine wacha nikuambie, nimeona na siasa umeielewa, umekuwa for now tangu ukue mwanahabari, at least most of your years umekuwa pale mbungeni.
Hapana, hiyo mimi wewe
Hizo vitu zinaendelea, lakini saa ingine tunasipackage na tunatupa kwa raia kama ukweli, lakini si ukweli. Yes.
Aha.
So hii maneno ya watu kununuliwa, we are in violation of chapter 6 of our constitution.
Sasa
And if na ikiwa ni kweli bunge wamenunuliwa, tupee hiyo list. I will be among wale wa kwenda kotini. Tutoe hao watu.
Wacha turudi kwake Mheshimiwa Faki, then twende kwa
ikiwa mwenye kununua ndio mwenye State House, utakwenda wapi?
Hapana, mambo kama hayo haifai.
Ushasikia?
ya.